Meli TV Updates. Naam, hii ni update kutoka kampuni ya meli Tanzania. Habari njema ni kwamba Septemba 5, 2024, mkandarasi wa ukarabati wa meli ya msaada ziwani MT Ukerewe amekabidhiwa rasmi eneo atakalotumia kufanya ukarabati wa meli hiyo. Sasa hapa ni naye mkurugenzi wa huduma za taasisi ambaye hapa anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya meli Tanzania.
Tumekuja kwenye ziara ya kukagua eneo la kurekebishia meli ya uokozi ya MT Ukerewe, kandarasi ambaye ni DMG. Shughuli ya leo ni shughuli muhimu kwa sababu ni matakwa ya kimkataba kwamba kabla hamjatangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa mradi muwe mmeridhiana eneo la kutekelezea mradi wenyewe.
Vipi kuhusu MT Nyangumi, pacha wa mkataba huu?
Kweli ni kwamba kama tulivyokwisha eleza kwamba ili mradi uweze kuanza kuna masharti ya kimkataba lazima yawe yamezingatiwa. Kwa upande wa mkandarasi amekwisha tekeleza sehemu yake ya masharti yale, ikiwemo kusaini mkataba wenyewe na kutuletea dhamana ambazo zinalinda utekelezaji wa mradi. Serikali kati ya miradi mitatu imekwisha toa fedha ya kuanza miradi miwili, na tuna matumaini makubwa sasa kwamba kutokana na uchapakazi wa hii serikali iliyoko madarakani, muda sio mrefu tena tutapewa fedha kwa ajili ya kuanza huo mradi ambao umebaki.
Mhandisi Michael Masambwa anazungumza kwa niaba ya mkandarasi Dar es Salaam Merchant Group DMG.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Dr. Mama Samia Suluhu kwa kutuamini wakandarasi wa ndani. Siku ya leo ni milestone kubwa, maana ndio siku ya kukabidhiwa site, ndivyo ni vigezo katika kimkataba. Siku ya leo naweza kusema imekuwa siku nzuri, maana baada ya kukabidhiwa site, site ni nini? Ni sehemu ile ya kwenda kufanyia rehabilitation ya MT Ukerewe.
Hii inaashiria nini?
Kimkataba maana yake nini? Maana site handover, afu tutakuja sasa kwenye site commencement, ni baada ya makubaliano pande zote mbili ya eneo hilo tulilolichagua na kazi ianze.
Naam, huu ni moja kati ya miradi mitatu iliyosainiwa mapema Novemba 2023, ambapo tayari serikali imetoa fedha na miwili imekwisha anza kwa maana ya MV Liemba kule katika ziwa Tanganyika na hapa katika ziwa Victoria meli ya msaada ya MT Ukerewe ndio hiyo tayari mkandarasi amekwisha kabidhiwa eneo, tukisubiri sasa kukamilika kwa taratibu za MT Nyangumi kukamilisha miradi yote mitatu. Naam, hii ni kampuni ya meli Tanzania. Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV Tanzania.